Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda nikusogezee issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imezungumziwa sana ni baada tu ya usiku wa jana Faiza kuzungumzia kuhusiana na issue ya Haji Sunday Manara na aliyekuwa mke wake Rushaynah ambaye alikuwa ni rafiki wa Faiza. Na Faiza alizungumza mambo mengi, akasema ya kwamba aliwahi kwenda pale nyumbani kwa Rushaynah ambapo alikuwa ameolewa kipindi anaishi na Haji Sunday Manara. Alienda pale na akakuta hali sio nzuri, akakuta yani Rushaynah hamuheshimu Haji Sunday Manara, yani anamjibu anavyotaka yeye, akitumwa hiki mara asiende akatae. Alifunguka mambo mengi, lakini akaenda baada tu ya kufanya mahojiano hayo alienda kukaa na kujifikiria na kuja kumwomba msamaha rafiki yake kipenzi Rushaynah kwa kitendo hicho alichokifanya, kumwanika mbele za watu kuwa alikuwa hana tabia nzuri, sijui unajua zile wanawake bana. Lakini hebu tuende tukatazame moja ya video safi kabisa ambayo alikuwa anaelezea jinsi alivyofika pale na kukuta vimbwanga hivyo. Alafu tukirejea tutakuja tutazame dada wa taifa amefunguka nini, ni kama vile amemvua nguo Faiza kuhusiana na swala hilo alilolifanya.
Nimeenda kwa Manara 3 times akiwa na mke wake Rushaynah. Mimi kama mwanamke kuna mapungufu fulani niliyaona. Yaani niliona kama kwa namna moja au nyingine hakuwa anajibiwa vizuri, hakuwa mwanamke ana behave vizuri mbele za watu. Kwa hiyo as a woman nikaona Alafu kwa upande mwingine unajua Manara sio mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo unajiuliza kwamba au labda kwa sababu fulani ndio maana huyu mwanamke anakuwa hivi, labda ana take advantage kwa sababu yake. Yaani pengine Rushaynah anaweza asinielewe, lakini kuna heshima fulani niliona ilipungua mbele ya mume wake. Na nishai kuongea na Manara pia, alikuwa kuna changamoto anapitia.
Baada ya kutazama video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, dada yeye alikuja akasema hivi: Faiza amemwomba msamaha Rushaynah. Faiza amemwomba msamaha Rushaynah. Faiza, bora umegundua kosa lako na umeomba msamaha mapema. Nilivyoona hii klipu nikajiuliza, hivi Faiza kwa changamoto alizosemaga alipitia kwa Sugu, leo hii ni wa kumuongelea mwanamke mwenzie mambo ya ndani kwake? Alafu Rushaynah sio mjinga, aanze tu kumkosea adabu Haji mbele za watu bila sababu. Usikute kipindi Faiza anaenda ndo kipindi ambacho Rushaynah alikuwa kishachoka na alikuwa hawezi kupripendi tena. Sio wote wanaweza kujikaza na kupripendi mbele za wageni. Wengine ni kama mimi tu, siwezi nikavunga kuwa nipo sawa, hata nikisema nijitahidi kupripendi siwezi. Rushaynah ninaamini atakusamehe, ila next time usiwe unapenda kuongelea vitu vya kuwadidimiza wanawake wenzio, sio vizuri. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa baada tu ya na yeye kutazama moja ya video hii hapo ambayo imezungumzwa, alizungumza Faiza kuhusiana na rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa ni Rushaynah tu, baada ya kufika nyumbani kwake na kukuta hali sio sawa. Yani Rushaynah ni mtu ambaye akichukia tu hata aende nani havungi, anaonyesha kabisa bana, mimi nimechukia, nimechukizwa na kitendo hiki ambacho ananifanyia mume wangu. Lakini wadau mbalimbali nao wamekuja kuendelea kuzungumzia issue hii, na sisi tutaenda kupitia komenti mbalimbali kama ifuatavyo. Wadau wamesema nini? Wadau wamezungumza nini? Hebu tuende tukapitia komenti za wadau wamezungumza nini. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema, dada wa taifa unatetea kama uliishi nyumba moja na Rushaynah. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, nilitaka nikuoe dada wa taifa na mimi niwe shemeji wa taifa, kwa sababu huwezi kupretend, basi mdomo utakuponza. Oh, lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, hebu tuachane na Faiza yetu, kwa sababu watu wengi mnaomuongelea huyu, kwani mtu anatakiwa kuvumilia mara ngapi kwenye ndoa?
Mtu anatakiwa kuvumilia mara ngapi kwenye ndoa? Huyu Rushaynah ndoa haina hata mwaka, kashachoka au ndo kungwi wake kamwambia hivyo? Mi bana nitamlaumu tu kwa tabia zake tu. Mimi nitamlaumu kwa tabia zake tu. Hivi kweli wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa, hivi mtu anatakiwa avumilie mara ngapi kwenye ndoa mpaka kufikia vile tendo? Sasa du, sasa nimechoka, sasa amenichosha, ninamtapika bwa. Natakiwa avumilie mara ngapi? Natakiwa afanyiwe visanga vingapi? Du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, afu Faiza anamtaka Manara leo kesho kutwa. Alichokuwa anakifuata kwa Manara nyumbani kwake hamna. Na chanzo cha Rushaynah kumjibu vibaya Manara home ni huyu huyu Faiza. Ukienda kwa watu kama mgeni, sio ukijifanya mama mwenye nyumba chefu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ovyo kweli huyu heshima zote alizomvujishia Sugu. Ovyo kweli huyu heshima zote alivyomvujishia Sugu, tena hadharani mitandaoni, haoni mshenzi sana Faiza, afu ukome kabisa. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, unahisi kaomba tu huyu, unahisi kaomba tu msamaha huyu, kachambwa, unamchezea Rushaynah wewe. Oh, unahisi kaomba tu msamaha? Yaani wewe kwa akili yako ya kawaida kawaida, eh? Faiza tu ameamka leo bana, mimi nimezungumza jana afu leo naamka, oh, kumbe nilizungumza utopolo, hebu ngoja niombe msamaha. Oh, katakuwa kamechambwa haka, wadau wanasema hivyo eti katakuwa kamechambwa, bora kajiwahi mapema. Oh, ni bora kajiwahi mapema. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yeye mwenyewe heshima mbona hajaolewa? Yeye mwenye heshima mbona hajaolewa? Oh. Ah, kweli bana, mbona mwenye heshima yeye hajaolewa jamani? Oh. Du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kama yeye Faiza ana heshima, si akaliwe tu na akaliwe mtungo basi na huyo Manara afanye ploti star hii vizuri, akaweka emoji za kucheka. Uwe na heshima, kumbe unafanywa ploti star kila siku, bado mixi gubu na upigwe juju. Oh, bado mixi gubu na upigwe juju. Hata kama ni mimi, kisilani kitaanza kwake mpaka kwa kuku zake, sio wageni tu. Oh, huyu sasa kuanzia kuku. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani nilivyoona Faiza anaongea yale maneno nikajisemea Faiza kalewa hata akili, kalewa hapa, akili ikimrudi atajielewa tu kuwa amekosea. Lakini huyu bora kajiwahi mapema jamani. Oh, bora kajiwahi mapema jamani. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, mimi nilishangaa sana. Kwanza yeye ndani aliyajuaje? Na mimi nilishangaa sana. Kwanza yeye ndani aliyajuaje? Yeye anavyomwanikaga Sugu hadharani haoni? Oh, yeye anavyomwanikaga Sugu hadharani haoni. Hauoni wewe jamani. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.